Alexander TV for professional update.
Yeah, yani bonge la toto napendaga mideko kifani chuchu dede. Eh bana, inakuwaje? Mimi kwa majina naitwa Danny Brown toka The CRK Family. Ni kwamba tu mimi ni msanii mmoja wapo ambaye nafuatilia sana TV ya Alexander.
Yes, bari mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Comeback 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na Brother DM, manager wa Bana Ponga Family. Leo tutapiga naye mastori mawili matatu kuhusiana na muziki wao na kazi zao kwa jumla, au si bana? Inakuwaje kaka?
Ah, fresh fresh sana tu.
Uko poa? Isha vipi?
Ah, shukuru Mungu.
Naona umepoa.
Ah, mdogo mdogo tu bwana, si unajua maisha ni haya haya.
Nakubali sana. Okay. Kwa kwanza tungeendea kiupande wa kazi. Sasa hivi True Music imejipangaje?
Ah, si ni vile watu hawajui kuna vingoma kama vitano hivi tunaandaa hivi soon tutapandisha, na kitu kingine waelewesha mashabiki zetu, ngoma zenyewe sio za kisasa, sio za kizamani tena kama zile maenjuru manini. Ngoma za sasa hivi tumezichanganya, kuna zile za kuelimisha na zingine zinaenda mjini kabisa, na imani hata kama tutafika kivile sana, lakini kwa hizi ngoma tano tutakuwa mbali zaidi ya tuliposimamia.
Au sio?
Ndio.
Itatoka kama EP au itatoka back to back?
Itatoka kama EP.
EP.
Ndio.
Yeah, labda tutegemee kutakuwa katafrija chochote, katafrija pale.
Hapana, haitawezekana kwa sababu tulichokuwa nakipanga Mungu naye alipanga ya kwake akavuruga. Yaani isitoshe tulikuwa tunapanga iwe kama sherehe. Ila akatokea emergency, au mama kaokoka. Na akasema hatajihusisha na mambo kama alafu isitoshe kwa kwenye hizo ngoma tano alikuwa ameshaingiza sauti. Tutafanyaje? Hatuwezi tukaomba hela, tuombe kila kitu. Ikabidi tu tupangilie tu kuziachia, maana tuna imani tu mashabiki watatuelewa, maana ni nzuri. Ni nzuri. Kwenye video ndio utakuwa ugumu kwa sababu yeye mwenyewe ameshaokoka na hawezi akafanya tena hivyo. Lakini audio zitaenda kama kawaida.
Yeah. Inatokea mnahitajika sehemu kama tuseme Kenya, mkapige show, so na wanahitaji muwe mnakamilika mlivyokuwa mmeperform kwenye ngoma ile, so swala hilo mnaweza mkaliendo vipi?
Zimeshatokea sana mbona tena kama hizo, lakini mambo yanakuwa yanabana sana, tunasema haturuhusiwi kwa kambini hapa, maana kazi bado nyingi hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo ikitokea tena issue kama hiyo, Mungu ndio anajua, tunaweza tukamshawishi akakubali kwenda na tukamshawishi akagoma, tena inatokea. Kwa hiyo inatakiwa mashabiki zetu watuelewe. Kama walikuwa wanazoea watu watatu hivyo na wabaki wawili, inabidi waelewe. Mungu akisaidia tunaweza tukaongeza mwingine au wakabaki hao hao waendelee kuwasupport kama kawaida tu. Kwa hiyo kuhusiana na show wanaweza enda wawili na wakafanya kitu kikubwa tu. Ndio hivyo.
Sasa hivi naona mmemwongeza mwanamke.
Mwanamke hapo siwezi zungumzia sana pale, maana tumemuongeza kama msanii wetu, ila mambo bado hajakaa vizuri sana, ndio maana nakwambia siwezi taka tuzungumzie sana pale, kwa sababu kuhusiana na familia, kuna familia, kuna kazi. Anaanza kuwa anaruhusu yeye kama yeye, lakini sisi tunatumia mara mingi na baraka za wazazi. Sasa tukawa tunafanya wazazi hawajaridhika, inakuwa sio sawa. Kwa hiyo ndio maana nimesema tumemruhusu na hatujamruhusu, yani ngali shingo upande. Wazazi wakituruhusu tutatangaza tu sana tu.
Au sio? Nakubali sana.
Asante.
Kama kawaida mimi naitwa Amos Comeback for jina leo kwenye exclusive interview niko na Brother DM, au sio bwana? Leo ni full story. Yeah, Brother DM, taarifa zilizopo tumesikia umeokoka. Hizo taarifa zikoje?
Hizo zipo kweli, lakini ni vile tu mashabiki au watu wanazungumzia tofauti na gisi mimi nilivyookoka. Mimi kiukweli nimeokoka, ila tofauti na gisi wanavyofikiria hivyo.
Wanafikiriaje?
Wengi wanafikiria eti nimeokoka, nimeachana na kazi zangu zote. Ndio hapo watu wanapojichanganya. Mimi kwanza kipaji kama hii issue naona kwangu naifanya kama kwanza kipaji. Mimi kipaji cha uongozi ni cha kwangu kabisa. Maana sio huku tu, nilianza kwenye mpira, nikafika step nikaingia kwenye music, nimeingia kwenye kijiji mpaka muda huu bado niko president wa vijana. Kwa hiyo ni kama kipaji, siwezi acha kwa sababu eti nimesema nimeokoka ndio niache kipaji changu. Unaona kuna kipaji ambao Mungu anakuja amekupa. Ehe. Sasa hiyo siwezi nikaacha. Na isitoshe tena ni kazi. Kuna maokoto.
Kuna maokoto.
Ehe. Sasa nikisema eti nimeokoka, sitaokoka na tumbo eti nitakuwa nakula, nitakuwa nafunga kila siku ndugu yangu. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tu nitakuwa niko kwenye kanisa kwa sababu Mungu ndo mweza wa yote, najua anatupangilia yote ya kesho na kesho kutwa. Sawa. Kwa hiyo naokoka kumtegemea Mungu na kazi zangu zinaendelea kama kawaida.
Umeokoka kwenye kanisa gani?
Winners.
Winners.
Ndio.
Kanisa kina Dalton.
Ndio. So unajua kila mtu anakuwa na Na naenda pale kwenye anahisi ndo njia yake sahihi.
Yeah.
Sio eti kanisa zote humu ni za wapagani au nini, lakini kuna pale pale unapohisi moyo wako unakutuma uende, ndo uende.
Yeah. Yeah.
Ndio kitu cha kukushauri hicho.
Nakubali sana.
Asante.
Kwa Dalton ashakushawishi.
Sawa, Dalton nakubali amechangia kwenye kunishawishi, lakini sio yeye tu, na Mungu pia, kwa sababu maneno ya Dalton hayawezi kaingia bila ye Dalton kuingiliwa na Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi imani yangu inanipeleka Mungu ndo amenishawishi mimi kuwa mtu wake.
Sio Dalton.
Ni Dalton kwa sababu ndo sauti nilikuwa nasikia ni ya Gwiji, lakini kwa maneno ya Gwiji hawezi kanishawishi mimi, kwanza ni ya kibinadamu kama mimi, lakini kupitia Mungu yanifanya kujishawishi na mimi nikaokoka.
Yeah. Kashawishika. Yeah. Dalton Gwiji aliokoka pia akachana na kazi ya muziki, I mean muziki wa Bongo Flava. So kwa hapo unavyosema kuwa kuna okoto kwenye kazi yako. Na Dalton aliachana ile kazi, je, Dalton anakuwa na okoto kwenye ile kazi?
Si ndio maana nilisema mwanzo watu wanafikiria nimeokoka tofauti na gisi unavyojua.
Yeah.
Unajua kitu neema ni kitu kingine.
Yeah. Yeah.
Mwenzako anaweza pata hivi, mwingine akapata hivi, mwingine akapata hivi. Uangalie kambini hapa tuko vijana wengi, lakini imetokea Gwiji ameokoka, mimi nimeokoka. Kwa nini tuokoka wote? Kwa hiyo ni neema gisi Gwiji alivyookoka sio ndio na mimi nitakavyookoka. Kwa hiyo njia za mbinguni kila mtu anazijua kivyake.
Yeah.
Labda Mungu amenipangia mimi nitaenda hivi, mwingine anapangia nenda hivi. Kwa hiyo labda huku kwenye nipo huku kama kiongozi kwenye kazi zangu, labda ndio itapitia uokovu wa wengine na wengine na wengine na wengine.
Yeah. Yeah.
Naye labda kule kwenye Mungu amempeleka kule ndio itapitia uokovu wa wengine na wengine na wengine na wengine. Basi ndio kama hivyo.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Okay. Hivi unaamini Bongo Flava ni muziki wa kishetani?
Inatokana sana gisi unavyoitumia wewe.
Yeah.
Hey.
Mfano True Music au Bana Ponga Family inafanya muziki wa kishetani?
Hapana, hapana. Siwezi nikakubali kwa sababu ya nini?
Yeah.
Kwanza muziki yetu sisi True Music ni vile kweli watu wanajichanganyaga. Kuna zingine tunapiga za kidunia, kuna zingine tunapiga za ushauri.
Yeah.
So tunaweza za kishetani kwa sababu kuna wakati unajua wanasema kazi na dawa, ndugu yangu.
Yeah.
Mimi sitaki kuongea kuwa muongo. Kuna kipindi bibi aliniambia nijiongeze kwa kitu fulani. Unakuwa unajiongeza kazi kama hivyo. Siwezi nikakudanganya True Music tulikuwa tunafanya kazi hatuna dawa, tusidanganyane, tuambizane ukweli.
Kweli. Okay.
So, True Music tulikuwa tunafanya kazi ile unasema tumejiongeza, sio kila kitu ndio uchawi.
Na dawa.
Kazi na dawa.
Okay.
Sio eti ndio tunafanya eti tunasema dhambi, hapana, sio dhambi au nini au nini.
Sema tu ni kile alichokupa bibi, ongeza pale ili kitu kiweze kwenda mjini, au sio?
Shida ni nia, sawa?
Yeah.
Unaku dawa tunaitumia tofauti. Mimi naweza nikaitumia kwa sababu kunisaidia kuendeleza mambo yangu, na wewe ukaitumia kwa sababu ya kuua.
Yeah.
Unaona ule wa kuua na kuendeleza mambo yake, tukawa watu wawili tofauti.
Tofauti.
Mimi natumia mambo yangu. Mimi nataka kuongea kwa sio eti kwa sababu nimeokoka, ndio nipotoshe watu ndugu yangu.
Yeah. Yeah.
Sawa? Mimi nimeitumia kwa sababu ya maendeleo yangu mimi ya kimaisha.
Yeah.
Zile hela nitakazozipata labda naweza kuchangia na wazee tena, nikachangia na wengine kama misaada kwa wengine. Kwa hiyo hapo ndakuwa nimeitumia kama dhambi? Hapana.
Hapana.
Lakini wale wanaotumia kwa kuua ndio dhambi. Ndio mimi ninavyoamini mimi.
Lakini unahisi kwako ni njia sahihi?
Kwangu ni njia sahihi. Kwa nini?
Yeah.
Sawa? Ni njia sahihi kwa nini?
Yeah.
Sishauri watu wote waanze kwa waganga ili wapate sawa.
Hapana.
Sishauri hivyo. Nashauri kwa sababu ya nini?
Yeah.
Nilikuwa ni vitu ambao ni njia ambayo nilikuwa nazipitia. Na kama imetokea neema, siwezi nikarudilia tena ile matapishi. Na kama imetokea neema mimi kuokoka, sawa?
Yeah.
Sio tu ndio niwaambie wengine eti waendelee kama nilivyokuwa nafanya, lakini ule mwenye anahisi njia zake ambazo anazifanya ni sahihi, aendelee na zile njia zake sahihi. Lakini kitu cha kushauri vijana, tugundue Mungu yupo na kuna kesho na kesho kutwa, sawa?
Yeah. Okay.
Yatakayotokea baada ya dakika 10 wao yajui. Upige tu hesabu, mimi kwanza niko hapa. Mimi na miaka 23 sasa hivi. Sawa? Niko na mikono, niko na miguu, niko na akili na vitika uchumi vyangu viko vizuri. Sawa. Kwa hii miaka yangu hii, na wangalia kuna wazee wana miaka 70, hawana hata kimoja.
Yeah.
Ni wakaombaomba wengine mjini huko, wengine wanahangaika sana tu. Lakini kwa nini tu nisimshukuru? Angalia mdogo wake asipae. Mkono hana tena. Lakini bado vyote vipo. Simshukuru Mungu nako ile inakuwa ni sawa kweli. Kwa hiyo ni jambo la kugundua hiyo kitu. Kwa hiyo ukiwa kama binadamu ugundue unachofanya. Wewe mwenyewe unajiuliza tu, mimi ninachofanya kweli hivi niko sahihi? Hata kama kwa natafuta hizi hela, nazitafuta kwa njia sahihi, hata kama niko hivi. Maana uangalie tu kesho yako itakuwaje.
Yeah.
Upige tu hesabu baada ya dakika 10 ukifa, unakufa tu pu, utaenda wapi?
Okay.
Ndio swali ya kujiuliza. Lakini mimi nilipojiuliza hayo maswali nikaona njia sahihi ni kuwa karibu na Mungu in short.
Yeah. In short.
Ndio kama hivyo.
Yeah. Labda tutegemee baada ya Brother DM kuokoka ile kazi na dawa imeishia hapa.
Kazi na dawa kwa kwangu mimi niseme itakuwa imeishia hapa.
Yeah.
Labda wewe vijana, si unajua kuna kwa ile wanasemaga masomo Ule kuna wale wa tricherie wanakuwa wanapata mbele ya wale watu wa intelligence. Unaona inakuwaga. Kwa hiyo ile vijana wanaanza kuwa najiongeza huko, inakuwa ni kazi zao hizo.
Lakini ushawahi kuonyesha njia, twende hivi ili kitu chetu kiweze kwenda viral?
Nisiongee uongo. Kuna sehemu nishawapeleka. Sawa. Kuna sehemu nishawapeleka, lakini ninaamini hivyo kama hivyo nao kuna sehemu za ambao wameenda peke yao. Sio hizi sehemu zote ni mimi ndio niwapeleka eti wataacha ndio wanakuwa wameacha kabisa. Kuna zile sehemu ambazo zinaitwa sehemu zao binafsi. Wameenda. Kama wataendelea kama wataendelea, lakini wao tu naishi wanajiuliza, mimi hapa nikifa hapa nitaenda wapi tu basi. Lakini tufanye kazi kama kazi, kwa sababu kwanza ni kipaji. Sio kila wangapi wanaenda studio afu wanarudi bila muziki. Lakini maana unakuta ni kipaji, ni kama neema Mungu amekupa. Sasa inakuwa wewe uitendee kazi. Kuna ambao wanaitumia kwa makwaya, kuna wanaitumia kwa bongo flavor. Ni vile tu unaangalia hiki ninachokifanya kwa kesho kinanipatia faida gani tu basi.
Nakubali sana hiyo.
Asante.
Kwa Blaza amesema kuwa kazi na dawa kwake imeishia hapa, ila kwa vijana bado ni endelevu, au sio Blaza?
Ya utakuwa umenielewa tofauti. Ni mawazo ya wake, ni vile watakaojisikia hivyo kama wataendelea. Unaona hatukuokoka wote. Nimeokoka mimi, sawa? Na Gwiji ameokoka, sawa? Wengine hawajaokoka. Wanaweza wakaendelea au wasiendelee, lakini ni vile mimi nafanya kama ushauri. Atakayejifikiria anafikiria kwa nini siache, lakini endelee. Ile kazi ya muziki, hata Gwiji aliamua kuacha, mimi sote nimemsupport na siyamsupport mpaka muda huu. Ila ni njia zile alienda tofauti. Muziki hajaacha, yuko kwenye kwaya, watu kama walikuwa wanamfuatilia kwanza mfuatilia hata kule kwenye kwaya, na wengine wamebaki huko. Waangalie njia, yeye ndio ameangalia njia yake sahihi. Mimi naona kukwaya ndio nitafika So unaona kuna ile shortcut wanasemaga kwenye maisha, kuna kufika haraka na kufika taratibu, sawa?
Mbali. Taratibu.
Yeye ameona ile shortcut ambayo anaifanya yeye ndio itamletea mafanikio haraka na haraka na kumfikisha mahali sahihi. Na hao vijana ambao wamebaki huku nao waangalie vile vile, kama hapa ndio wanahisi ndio kuna nani, kuna shortcut ya kuwafikisha haraka, wabaki kama walivyokutaniwa. Ehe.
Au sio?
Ndio.
Okay, yeah, kwa sasa hivi unahisi mashabiki wa True Music watakuwa kwenye hali gani?
Wengine wanaweza kuwa wanaumia, ila watakuwa wanaumia ni vile hawaelewi. Sisi hatutawaangushaga kamwe, sisi kama True Music au Bana Ponga. Kama Mungu yupo, na sisi tena kuwasisitiza, kama Mungu yupo, ninayemuomba mimi na mwingine na mwingine, sawa? Kwa sasa hivi ndo tunaenda na tunaenda pakubwa zaidi, na tunataka waletea muziki mzuri zaidi ambao ule walikuwa wanawategemea. Ndio ningetaka kuambia mimi kama kiongozi wa Bana Ponga. Sasa hivi kama Mungu yupo, tunataka tuwaletee muziki mzuri na ambao walikuwa wanaupenda, na tunataka tufike hatua kubwa zaidi ambayo tulikuwa tunazoeleka.
Asante sana.
Haya.
Nakubali sana.
Asante.
Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka I4G, na leo kwenye exclusive interview niko na brother DM, au sio bana? Aliongea mengi, ametoa mengi ya moyoni, au sio bana? Yeah, mimi naitwa Amos Kambe aka I4G. Labda bro, kuna chochote cha kushare na mashabiki?
Mashabiki naweza nikamwambia tunawapenda sana na tunashukuru watu ambao walitufikisha. Kwanza tulianza kwenye 1 mpaka tumefikia kwenye 100 na 100 na zaidi. Sawa? Kwa hiyo tunawapenda sana na waendelee kutufuatilia kama kawaida, tutawaangusha. Maana unaona kuna kwa ile sehemu vijiweni. Watu wanaona mie True Music, babo huko abose bale abo oa. Hiyo ningeomba ni watoe hofu kuhusiana na hiyo. Japokuwa tumeokoka baadhi, ila kazi itaendelea kama kawaida na tutaendelea kufanya vizuri. Ngoma ambao wanaitaka tutafanya kama kawaida. Ila zile lengo mbaya kwetu nisamee kupitia mimi zimeisha. Tunaendelea na lengo nzuri na kazi itaendelea kama kawaida basi.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka I4G kwenye exclusive interview nilikuwa na brother DM, a boy from Bana Ponga family, au sio bana? Behind the camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.